Wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Mshangilie tu Bwana kwa makofi hapo ulipo. Mshangilie tu Bwana kwa makofi hapo ulipo. Maana Bwana ni mwema. Maana Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Kipekee ni mshukuru Mungu kwa siku hii ya nne ambayo ametupa kibali cha kusimama tena nyumbani mwake wako. Tumesoma mstari kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Na baada ya hatua hii ya kwanza, ninatamani kuna mambo machache tu utayazingatia. Kuna mambo machache utayazingatia. Yes, thank you Lord Pavrazia. Baada ya hapa ninakuomba uondoke na neno lako. Cha kwanza ambacho kwenye tutajifunza. Amina. Kama unasema kuandika unaweza ukaandika. Cha kwanza uondoke na neno lako. Cha pili uondoke na uwe na imani juu ya hilo neno ambalo litahubiriwa. Maana nasema neno lile halikuwafaa kwa sababu halikuchanganyikana na imani zao. Lakini kitu kingine ninatamani utambue madhabahu ambayo unaiabudia. Lakini kitu cha mwisho utakili au utafanya declaration, utakiri wewe mwenyewe kwamba juu ya yale ambayo umesikia kwa hilo neno ambalo Mungu amehubiri kwenye maisha yako. Yes, unaposoma akasema akachinja, akamnunulia Mungu watu wa kabila zote, watu wa lugha zote na jamaa, kwamba anaposema Wagogo wamenunuliwa, Wanyakyusa wamenunuliwa, Wanyilamba wamenunuliwa, au Wasambaa wamenunuliwa, kila kabila. Yesu hakufa kwa sababu ya Waisraeli tu. Yesu alikufa kwa ajili ya kila kabila. Ndio maana anasema akamnunulia Mungu watu, kwamba anaposema unapoenda dukani, unapotoa hela kwa ajili ya kupata kitu fulani, hicho kitu sio miliki yako. Kwa hiyo ili ukipate lazima utoe pesa inayolingana na thamani ya kile kitu. Tunaelewana watu wa Mungu? Unataka kununua sukari nusu, sikumbuki ni mia ngapi, maana nimekaa shuleni kwa muda mrefu, lakini kama ni 900, kama ni 1200, kulingana na thamani au wingi wa sukari ndio utatoa pesa kiasi gani. Sasa hakuna kitu chochote ambacho kina uwezo au kilikuwa kinaweza kulipia gharama ya kumkomboa mtu. Sio fedha ilikuwa ina uwezo wa kumkomboa mtu kutoka katika vifungo vya giza. Sio fedha ambayo au mtu wa namna yoyote alikuwa anaweza kumtoa mwanadamu kwenye vifungo. Ndio maana anasema kwenye Injili ya Yohana 3:16, anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema aliupenda ulimwengu, alinipenda mimi na wewe, alafu akaona hakuna ambacho kinaweza kutuokoa zaidi ya damu ya Yesu. Ndio maana anasema na kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Sasa nikwambie kwa nini tunakuambia uokoke. Kuna vitu ni lazima uwe una ushirika na Yesu unapomuita ili akuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukaita jeshi la Japani lije lipiganie Tanzania kwa sababu halijui Tanzania. Tunahitaji jeshi la Tanzania kwa sababu linaijua Tanzania. Ili Yesu apigane ni lazima uwe mwanajeshi wa Yesu. Mashujaa, Bwana Yesu asifiwe. Rima kapapapariamande. Unavyotuona sisi ni majeshi ya Bwana. Unavyotuona sisi tumekombolewa, ndio maana tumekuja tukisema, ewe mtu wa Mpunguzi, litie jina la Bwana uokolewe. Amrani sepeli parazupa. Sasa akatufanya kuwa makuhani na wafalme. Tabia ya kuhani ni kufanyaje? Tabia ya kuhani ni kufanya ibada. Alafu tabia ya mfalme ni kumiliki. Kuhani ametufanya Kwa hiyo anapokununua huyo Yesu atakufanya uabudu. Ndio maana nikakwambia unapoondoka hapa utambue ni madhabahu gani unaitumikia, madhabahu gani unaabudu. Ninaongelea madhabahu mbili tu, madhabahu ya Yesu na madhabahu ya nguvu za giza. Lakini ufalme wa giza na ufalme wa nuru ninauongelea. Sijajua wewe ni mshirika wa ufalme gani au wa madhabahu gani. Yes, mtumishi wa Mungu, ninaomba unisomee kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Sikia, tutasoma mistari mingi, nimesema tutafundishana. Waamuzi 6 kuanzia 11. Neno la Mungu linasemaje, mtu wa Mungu? Unaposoma kitabu hicho cha Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 11, tutaenda kusoma kwa habari ya mtu mmoja Gideoni. Gideoni ana reflect au anaonyesha maisha yetu ambayo sasa Wakristo wanaishi. Naam.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 11.
Yes.
Neno la Bwana linasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Naam.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Naam, naomba hapo kidogo.
Yako.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni Gideoni. Alikuwa anasaga ngano. Alikuwa anateseka. Na anasema walikuwa wamejificha, wamejitengenezea mapango kwa sababu Wamidiani walikuwa wanawatesa. Na huyu Gideoni wakati anafanya kazi ngumu, anateseka na maisha, anaumia, anasema malaika wa Bwana akatokea. Yule malaika wa Bwana alipotokea akamwambia, e shujaa. Akamwita Gideoni shujaa. Ni sawa sasa hivi akakuita e tajiri, ewe mfalme. Na Gideoni kwa mateso ambayo anateseka akamwambia, kwa nini kama Mungu, kama mimi ni shujaa na Mungu ni Mungu wetu, kwa nini haya mateso yanatupata? Pengine ni kwa muda mrefu huyu Gideoni ameteseka, lakini malaika wa Mungu anapokuja kumletea habari njema anamuita shujaa, anamwambia mbarikiwa. Gideoni anakataa kwamba yeye sio shujaa kwa sababu ya mateso anayopitia. Kuna mtu unaweza ukawa unapitia maisha, mtu akikwambia Bwana Yesu asifiwe, unakataa kwa sababu umuoni Yesu kwenye maisha yako. Ndio ambayo alikuwa maisha ya Gideoni. Akasema kama Bwana ni Mungu wetu, yapo wapi mambo ambayo baba zetu wametuelezea? Alilalamika sana, akalalamika mno. Pengine kuna maisha unaishi, lakini Yesu unaishi tu kwa mazoea, ni kwa sababu ya matatizo yanayokupata. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Waliishi maisha ya utumwa, waliishi maisha ya kutukanwa, waliishi maisha ya kunyang'anywa, waliishi maisha ya hofu kwenye maisha yao. Na wakati Mungu alipoona kwamba kilio chake kimewafikia, akamtuma malaika. Endelea.
Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona haya yote yametupata?
Nisikilize. Sikiliza. Sikia hapo hapo. Naomba urudie kwa makini. Naomba unisikilize mtu wa Mungu.
Gideoni akamwambia,
Gideoni akamwambia, e Bwana,
e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi.
ikiwa Bwana, pengine kuna namna fulani unapitia kwenye maisha, alafu mtu anakuambia Yesu anaponya, utasema huyu Yesu mbona nimemtumikia tokea utoto mpaka hapa sioni matokeo. Ndicho ambacho Gideoni analalamika, wewe Bwana, anamlalamikia Mungu. Pengine umezeeka kuanzia umeokoka, hujawahi kuona ukifanikiwa, lakini unaona watu ambao wanaenda kwa waganga Wanafanikiwa, watu wasiomtumikia Mungu wanafanikiwa. Leo nimekuja kukupa solution na kukuvusha kwenye kikwazo ambacho kimekuweka kwa muda mrefu, na Yesu ataanza kuonekana katika maisha yako. Na
Mbona mambo haya yote yametupata?
ni mambo magumu mno utayasikia.
Ni yako wapi matendo yake ya ajabu
Sikia, kuna watu umesikia watu wameponywa kansa, lakini pengine kuna ndugu yako alikufa kwa kansa. Kuna watu wanasema au wengine Yesu alimtajirisha, lakini wewe hujakutajirishwa. Anasema yako wapi mambo tuliyosikia kwa babu zetu? Kuna vitu tumesikia kwenye Biblia lakini hatujawahi kuviona. Wangapi wanaungana na mimi kwamba hujawahi kuviona? Lakini natamani kukuambia leo ipo njia ya kuviona. Naam.
waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Sikia, unaweza ukasema Bwana amekutupa. Ndugu yangu, nisikilize kwa makini. Mama, baba, Yesu hajakutupa. Kuna kitu hujatambua. Anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nimekuja kukupa maarifa ambayo leo na kesho hatupo. Hakuna atakayekurudisha nyuma tena kwenye giza. Hakuna atakayekuachia tena ukateswa. Nimekuja kukupa maarifa yatakayokuweka huru, maana nasema mtajua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Ardhi ya Mpunguzi ninatamka ikaijue kweli na hiyo kweli ikaweke huru kwenye maisha yao. Akiendelea kusema,
Bwana akamtazama akasema,
akamtazama, anakutazama leo, anakutazama. Sikia kwa makini, kuna kitu nataka upate afuvuke kwenye maisha mengine.
enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani. Je, si mimi ninayekutuma?
Naomba usogee mpaka hapo kwenye kutengeneza madhabahu ni 25.
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase.
Sikia, sikia, sikia Gideoni ambacho anamwambia malaika wa Bwana. Pengine Mungu amekuita wakati wameteseka. Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Wakati wana wa Israeli wameteseka, Mungu hakuokoa wote Israeli, alitumia mtu huyu. Alitumia mtu huyu. Mtu huyo ni wewe. Usije ukatazamia kwamba familia yako itatoka kwenye hayo mateso kwa muda gani. Wa kuokoa ni wewe. Ndio maana akamwita Gideoni, alafu anamwambia enenda kwa uwezo wako huo huo. Sikia, angalia Gideoni anachomwambia. Anamwambiaje Gideoni? Jamaa ya maskini.
Amen. Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Anamwambia mbona unataka nimuokoe, nimpokee Yesu, lakini si ndio walio maskini katika kijiji hichi? Watu watatolewaje? Afu angalia anachoendelea.
na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Pengine mdogo, ninakwambia I decree and declare. Ninatamka kwa jina la Yesu. Leo tutamaliza mkutano kesho, lakini baada ya miaka 5 ardhi hii inosikia na kupokea mji huu kwa jina la Yesu na kwa neno la Bwana hautabaki kama mwanzo, maana Bwana analituma neno lake kuokoa na kuotoa katika maangamizi. Leo vifungo vitafunguliwa. Bwana amekuja kuleta uponyaji kwenye nchi hii. Watu watatoka, watu wataongezeka, watu wataongezeka, watu watafanikiwa, watu wataoa na kuolewa, watu watatoka kwenye magonjwa.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Hakika. Sikia, sikia. Wakati amekubali, afu akamwambiaje? Mama, narudia hapo kwenye mtumishi wa Mungu, rudia hapo kwenye utapiga kama mtu mmoja.
Nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Sikia, kuna madhabahu za familia zimetesa, kuna vifungo vimetesa maisha yako. Huyu Gideoni alipokubali kufuata maelekezo ya Mungu, akamwambia utawapiga kama mtu mmoja. Haijalishi ni wengi wanaokupinga, pengine kwenye familia yako Wewe vita ni kubwa, lakini unapompokea Yesu anaingilia kati na anasema utapiga kama mtu, utapiga kama mtu, utapiga kama mtu. Madhabahu zitapigwa kama mtu, utapiga watu kama mtu, maadui watapigwa kama mtu, haijalishi kwa idadi zao watapigwa kama mtu mmoja. Majeshi watapigwa kama mtu, majeshi yatapiga watu kama mtu. Rapeka brante pakata baburia membronisi peliko varanasia. Mtumishi wa Mungu, mistari nimekishuka 25 hapo kwenye akamtengeneza Mungu madhabahu.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
Ikawa usiku huo Bwana akamwambia,
mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7.
naomba usitulie, naomba sikia, kuna kitu natamani uelewe. Sikia kwa makini, fungua sikio lako. Sema, Bwana Yesu, ninatamka nikaelewe neno lako, likanivushe. Ni neno hili Bwana likachanganyikane na imani, ninapolisikia nikapate kupata mwanga na njia ya kutoka. Ninakusemesha, semesha, sema kwa sauti, haya ndo mafunuo na nakuvusha. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatamka neno la Bwana kwangu litakuwa ni halisi na kweli. Sitabaki kama kawaida, sitabaki kama kawaida, sitabaki kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Anaendelea kusema, sikiliza sasa, sikiliza.
Anasema ukashe madhabahu ya Baali alionayo baba yako.
Naomba urudie kwa utulivu na watu wasikie tena.
Amen. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Naam. Yes. Naomba utulie. Na asante sana. Sikia, nataka nikupe swali. Jiulize kwa nini alipomwambia ukaokoe akaanza kumwambia atengeneze madhabahu. Nataka nikufungulie hapo. Haya mateso aliyokuwa yanamkuta Gideoni kwenye utumwa, kwenye magonjwa, haya mateso yalikuwa yanatokana na madhabahu za familia, madhabahu za miungu mingine ambayo sio Yesu. Kuna watu wamechanjwa chale kwenye uso wao wakapoteza kibali. Anasema nitabariki kazi ya mikono. Kuna watu mikono yao imechanjwa chale wakatafuta vitu havikai. Kuna watu wamechanjwa chale kwenye mwili, kila kinachotoka ni mapoza. Sikia, unapoenda kwa waganga unaunganishwa na madhabahu nyingine, na Yesu anaondoka kwenye upande wako. Ndio maana tunakuambia unapookoka au unapompokea Yesu, ile anakutoa. Maana anasema unaposoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakolosai 1:12, Wakolosai 2:13, anasema akatuokoa, akatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza hata ufalme wa Mungu au ufalme wa nuru. Kwa kumbe unapopokea Yesu, Mungu anakutoa kwenye hizo madhabahu ambazo zimekamata uchumi wako. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana tunakwambia mpokee Yesu. Ni kweli una shida, lakini cha kwanza mpokee Yesu atengeneze maisha. Mimi leo ninakaa tu nitaondoka, lakini baada ya kuondoka huyu Yesu mjini yupo, ukienda Makulu yupo, ukienda wapi Chamwino yupo, ukienda Tanga yupo, ukienda Mwanza yupo, kwa wakati huo huo. Sasa huyu Yesu habadiliki. Mimi nitaondoka, lakini nakuachia neno litakalokupa uzima. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Brasima paporia. Nataka nikwambie kwa nini alipomwambia akaanza kutengeneza madhabahu. Unapounganishwa na madhabahu kuna kutoa sadaka, si ndivyo? Unapochanjwa chale damu inatoka, damu ni sadaka. Kumbuka mwanzoni tulisoma kitabu cha Ufunuo Yohana 5, akasema akachinjwa. Mtu akichinjwa nini kinatoka? Damu. Sasa damu, madhabahu za giza huwa zinaachilia damu, na hizo damu ndizo zinakamata. Ndio maana kuna mila watu wengine kwenye siku nyingine wanasherekea, wakishasherekea vitu vyao kule, kuna vyakula wanakula. Kitu kingine ambacho kinatesa watu ni vyakula vya masherehe ya Mamila, vile vyakula vinatolewa kwa miungu. Nisikilize mtu wa Mungu, utapata njia ya kutoka. Unaposhiriki vile vyakula vya madhabahu ambao wanatoa kwenye miungu, vinakufunga. Pengine unazaa watoto mapoza, ufahamu ufanyi kazi, ulikuwa unaenda mbele, watu wame, yani vyakula ni kitu cha kiroho. Nisikilizeni, chakula ni kitu cha kiroho. Ndio maana kama unaota kwenye ndoto unalishwa nyama, watu wanakulisha nyama za mizimu, za mauti. Ndio maana unajikuta mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri, hayaendi vizuri, kwa sababu mauti inakuwa kwako. Kwenye biashara ulikuwa unaona kuna vitu vingine, damu imefika ofisini imemwagwa. Usichukulie damu ni kawaida, yale ni maagano. Ninakupa ufunuo, lakini katika hayo maagano damu inamwagika. Lakini ndio maana tukasoma mwanzoni kwamba alichinjwa akanunua. Kwa hiyo Yesu anapoingilia kati, unapompa Yesu maisha yako, damu ya Yesu ina thamani kuliko damu zote. Haleluya! Rapeketepepepeya. Damu ya Yesu ina thamani. Damu ya Yesu sio kama damu ya mbuzi. Damu ya Yesu sio kama damu ya farasi. Damu ya Yesu sio kama damu ya fisi. Haijalishi ni damu ya namna gani. Ndio maana kwa waganga wanakwambia leta kuku wa aina fulani. Hiyo damu unayomwaga inakuwa ina nguvu. Sasa hauwezi ukatoka kwenye vifungo kama huna damu ipitayo damu zote. Hiyo ina nguvu. Sikia, kuna watu mmetumikia Mungu na wengine wanatumikia kwaya, wanatumika kwenye kwaya na nini, lakini kuna siku ulianguka ukaenda kwa waganga, pengine kwa sababu ya wenzako ukaona wanafanikiwa sana na vitu vingine, na katika hayo yote ulipoanguka, damu ya Yesu ikakosa nguvu. Kwa ulipokosa nguvu, ndio maana tunakuambia unaokoka. Kuna kuokoka kwa mara ya kwanza, lakini kuna kuokoka kama ulianguka. Haleluya! Nasema kuna mtu anaokoka ndo mara ya kwanza anampokea Yesu, na kuna mtu anamwambia Yesu, ni kweli nimekosa, ni kweli nimefanyaje, na mimi nahitaji, naomba rehema, nahitaji kukuona kwa viwango vingine kwenye maisha yangu. Ndio maana tunakuambia uokoke. Kingine, unaposoma kitabu cha Wakorinto wa pili 5:17, anasema hivi, mtu hata akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa kumbe unapompokea Yesu anakufanya kuwa kiumbe. Hautabaki kama ulivyo unapompokea Yesu. Hautabaki. Mungu anakuhamisha viwango na viwango, utukufu hata utukufu, neema hata neema. Cha mwisho kingine tunamalizaga mara tatu. Anasema hivi kwenye Wakorinto, ingawa alikuwa tajiri, lakini alikuwa maskini. Nisikilize, Wakorinto wa pili 2, Wakorinto wa pili 8:9, anasema alikuwa tajiri, alifanyika kuwa maskini ili yamkini alikuwa, yani mwanzoni yeye ni Yesu ni tajiri, lakini alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa umaskini ni roho, ni roho. Lazima tuzipige kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu za familia zilizokamata ni lazima ziachie. Karabakoria manderesiaka ribakoshe mahane ribakaya mashana na baba. Sasa unaweza ukasimama tu kwa miguu yako. Simama tu, simama tu mtu. Kwa Kalvari, kwa Kalvari.
Muda mwingi nilipotea,
Naomba makutano wote tusogee mbele.
wala.
Mpaka kule nyuma, naomba tusogee mbele, tusogee mbele.
Sikufahamu.
Nyosha mkono wako juu mahali ulipo. Maandiko yanasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, atakayefungua mlango nitaingia kwake na kufanya makao ndani yake, na nitakula pamoja naye. Kwa hiyo kama unasema Yesu, ninatamani ukashughulike na maisha yangu, lakini sijakupa nafasi, inua mkono wako juu mahali ulipo. Unaweza kufunika macho yako, funika macho yako.